Habari mwanafamilia ya Kuku Chapchap. Karibu kwenye somo letu lingine la ni kwa nini upoteze milioni 7 kwa sababu ya kuikwepa 200,000 au 300,000. Naanza kufundisha kwa mifano ili tuelewane kidogo. Kwa makadirio, kuku mmoja wa mayai tangu kifaranga mpaka kuwa kuku wa kutaga anaweza kugharimu kati ya 12,000 hadi 14,000. Kumbuka, hayo ni makadirio tu ya bei za kuku, wanaweza wakapanda pia kushuka. Hivyo, kwa mfugaji anayefuga kuku 500 anatumia wastani wa milioni 6 hadi 7 kuwakuza kuku wake mpaka waanze kutaga. Gharama za kuhudumia kuku hawa zinaweza zikapanda zaidi iwapo kuku wataugua na utatumia pesa nyingi kununua madawa. Kabla ya kuendelea, kama bado hauja subscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa masomo yajayo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana nami Olivia Pascal nikupeleke moja kwa moja kwenye somo letu la ni kwa nini upoteze mtaji wa shilingi milioni 7 kwa sababu ya kuikwepa 200,000 au 300,000. Ikumbukwe, wafugaji wengi tunahofia sana gharama ndogo zinazoweza kusababisha gharama kubwa baadaye, yani cheap is expensive. Mfano, mfugaji yupo tayari kuhudumia mradi wake wa kuku 300 kupitia kutuma jumbe kwenye group za WhatsApp au Facebook. Maana yake huyu haoni kabisa haja ya kuwa na daktari au mtaalamu mshauri kwa kukwepa gharama isiyozidi pengine hata 100,000 kwa miezi 5. Madhara yake ni nini? Mfugaji anajikuta anatumia gharama kubwa kununua dawa za aina tofauti tofauti. Mfugaji anapoteza kuku wake wengi, pengine hata kukata tamaa, na hapo anakuwa amepoteza zaidi ya milioni 3 kwa kuikwepa gharama ya mtaalam ya shilingi 100,000. Hapo nimeongelea kuhusu mauzo ya kuku pekee na sijapeleka tathmini yangu kwenye mayai ambayo yangetengenezwa na kuku hawa. Kwa hiyo, kama utapoteza kuku 300 wa mayai ni sawasawa na wastani wa tray 7 hadi 8 kwa siku, ambayo thamani yake kwa siku ni zaidi ya 50,000, ambayo thamani yake kwa mwezi ni zaidi ya milioni 1.5. Ngoja niwaambie siri kidogo. Tumeshawahi kujiuliza kwa nini wenye miradi mikubwa huajiri wataalamu wenye fani husika? Ni kwa nini pamoja na kwamba walioajiliwa wana taaluma lakini bado hupelekwa kwenye mafunzo ya mara kwa mara, yani semina? Jibu ni kwamba ufugaji kibiashara unahitaji utaalamu na ujuzi wa mambo ambayo hubadilika kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Hivyo kuna haja kubwa sana kwa wafugaji kubadilika mtazamo na kukubali kuacha mazoea na kuelekea kwenye njia sahihi ya matumaini. Ipo hivi. Binafsi ni mfugaji mdogo sana, lakini tunafuga kitaalam. Changamoto hazikosekani ila tunazipunguza kwa kiasi kikubwa. Nilisimamia shamba kubwa lenye kuku zaidi ya 30,000, lakini kuna kuwa na sheria na mipango madhubuti kuhakikisha kuku wanakuwa salama kwanza, kisha kuhakikisha uzalishaji unakuwa juu. Zifahamu nguzo kuu za kufikia malengo ya ufugaji kuku kibiashara. Ratiba sahihi ya chanjo na dawa za minyoo inayofuata kiusahihi bila kupepesa macho. Mpangilio sahihi wa chakula kutokana na umri wa kuku bila kukosea. Vipimo vya mara kwa mara vya kuku ili kubaini afya zao. Usitibu kuku kwa kubashiri ugonjwa. Kutumia wataalamu wa kada husika. Kuzalisha bidhaa bora sokoni, hapa ndipo utakuwa na uhakika wa kuuza bidhaa zako za kuku. Kwa wafugaji wadogo, kupata soko kubwa inapaswa kuunganisha nguvu za pamoja. Hayo ni baadhi ya mambo muhimu sana ya kuzingatia. Nimalizie kwa kusema kwamba ufugaji wa kuku ni kazi kama kazi nyingine. Kama unatakiwa kufuga kibiashara, ni lazima ukubali kugharimika vitu mbalimbali. Sisi kama Kuku Chapchap hatupo hapa kukupa tu moyo kwamba ufuge utapata mafanikio, wakati hutataka kugharimika hata chanjo. Utaalam, vipimo na kadhalika ni lazima. Kwanza tubadilishe mtazamo, kisha tutaona matunda kwenye ufugaji. Mwisho, tuwe wavumilivu na kukubali mabadiliko ya kimfumo. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa ya masomo yajayo. Na Mungu akubariki.